Shalom, shalom na wasalimu katika jina la Yeshua aliye hai. Apewe sifa Mwokozi. Ni wakati mwema ambao nataka kuzungumza mambo fulani niliyopewa na Roho Mtakatifu kuyasema siku ya leo, lakini nitasema kuhusu hali ya taifa hili la Kenya, ama ukipenda katika roho Mungu analiita Kenya kwamba ni taifa, nchi ya uvumi wa mabawa iliyoko mbali kupita mito ya Ethiopia. Kwa hiyo hili ni taifa la agano. Mwanzo, this is a prophetic nation. Sasa ujumbe ambao nipo nao ni huu. Mungu amesema ya kwamba ni yeye atakayesafisha damu iliyomwagika katika taifa hili. Roho Mtakatifu amesema ya kwamba ni yeye atakayesafisha damu iliyomwagika katika taifa la Kenya. Swali ambalo tutajiuliza mimi na wewe ni kwamba atasafisha lini? Amesema ya kwamba nenda kawaambie nitasafisha damu hiyo katika nusu ya pili ya mwaka huu ambao mnaishi 2025. Akasema mwaka huu nitasafisha damu hiyo. Na Mungu atasafishaje? Unajua imekuwa kwamba Mungu atakuja, Mungu atakuja, lakini hatokei. Israeli mateso yalivyozidi ndivyo Mungu alivyomtokea Musa, akamtuma Mwokozi kuwaokoa. Israeli wakati Yesu Kristo wa Nazareth anapotokeza, ushuru ulikuwa juu sana. Watu walikuwa wanateswa na Warumi. Mungu akamtuma Mwokozi. Na sasa katika taifa hili Mungu anasema hivi, thus says the Lord, katika nchi hii mateso yanavyozidi ndivyo Mungu atamtuma Mwokozi. Swali utakalouliza, atamtuma lini? Amekwisha kumtuma. Ni swala la muda tu. Mwokozi ataitawala nchi hii, ataifunika kwa amri na maandiko matakatifu. Watu tunasoma Biblia tukidhania ni mambo yaliyopita zamani ama ni mambo ambayo hayawezi kutokea katika maisha ya leo. Na tumesahau ya kwamba maandiko yanasema Mungu ni yeye yule jana, leo na hata milele. Inamaanisha Mungu habadiliki. Mungu ni nani? Maandiko yanasema hapo mwanzo, neno la Mungu alikuwa kwa Mungu, neno alikuwa ni Mungu. Kwa hiyo Mungu ni Biblia. Kwa hiyo maandiko yanasema hapo mwanzo kulikuwekwa na Biblia. Nasema kwamba Biblia ni ile ile wala haibadiliki. Ndio maana ya Mungu ni yule yule wala habadiliki. Yaani Biblia imeandikwa katika wakati unaoitwa sasa. Sasa ni wakati wowote tu. Lakini tukiangalia katika kitabu cha Mwanzo, maandiko yamesema ya kwamba yeye atakayemwaga damu ya mwanadamu, huyo damu yake itamwagwa na mwanadamu. Kwa kuwa Mungu amemuumba mwanadamu kwa mfano wake. Ni kitabu cha Genesis. Imeandikwa ya kwamba yeye atakayemwaga damu ya mwanadamu, huyo damu yake itamwagwa na mwanadamu. Yaani ukiua mtu utauawa na mwanadamu. Haimaanishi Mungu atashuka kutoka mbinguni. Inamaanisha kwamba wewe ambaye unaua utauawa pia na mwanadamu. Hilo neno la Mungu, na kumbuka maandiko amesema halibadiliki. Unaweza niambia hilo ni agano la kale kwa sababu ni kitabu cha Mwanzo. Kitabu cha Ufunuo ambao ni unabii wa siku za mwisho unasema ya kwamba atakayeua kwa upanga atauawa kwa upanga, na yeye atakayechukua mateka atachukuliwa mateka. Inamaanisha mimi na wewe katika taifa hili tumeona watu wakiua wenzao kwa mitutu ya bunduki, tena hadharani. Tena hadharani. Yaani Evidence ziko tu hadharani, publicly. Lakini Biblia hii inafaa kutimia ya kwamba atakayeua kwa upanga atakufa kwa huo. Atakayemuua mwanadamu atauawa na mwanadamu mwenzake. Kwa maana Mungu alimuumba mwanadamu kwa mfano yake. Inamaanisha Mungu huwa anajitokeza kulipisha kisasi kutumia umbile la mwanadamu. Na huyo ni mwana wa Mungu. Unajiuliza mambo haya yatawezekanaje? Kumbuka maandiko yamesema ya kwamba yeye huyo aliyekuwa na sura ya mwanadamu amesimama kando ya mzee wa siku. Katika kitabu cha Danieli alipewa ufalme usioweza kutetemeshwa. Na nyakati za mwisho ni unabii wa Danieli. Unabii ukasema, naliona jiwe lisilochongwa na mkono wa mwanadamu katika ndoto ya Nebukadneza, likakuja likaipiga miguu. Miguu inamaanisha ni mwisho kabisa. Mungu akianza kumuumba mtu alianza na kichwa, akatoka kichwa akaingia kifua, kutoka kifua akaingia tumbo, akatoka tumbo akaingia miguu. Kwa hiyo miguu ni mwisho, miguu inamaanisha ni mwisho wa dunia. Aliona jiwe ni mwanadamu. Ndio maana jiwe limetoka kwenye mavumbi. Mavumbi yamemuumba mwanadamu. Kwa hiyo alimuona mwanadamu lisilochongwa na mkono wa mwanadamu. Inamaanisha ni mwanadamu asiyechongwa na mwanadamu. Inamaanisha ni mwanadamu asiyefundishwa na mwanadamu, ila amefundishwa na Mungu mwenyewe, naye akaipiga ile sanamu miguu. Kuipiga ni kuilazimisha kuporomoka. Hiyo sanamu, kumbuka kuna Nebukadneza na sanamu yake. Sanamu ni serikali. Nebukadneza ni Umoja wa Mataifa. Sanamu, yule mnyama ni shetani, mpinga Kristo. Lakini sanamu ya mpinga Kristo ni serikali na ni mfumo ambao upo hivi. Kwa sababu serikali isiyoona huruma kwa watu wake, serikali inayowatesa watu wake. Kwa hiyo hili jiwe liliipiga serikali likaivunja vunja. Ndivyo ilivyo. Kuna ufalme ambao lazima ukuwepo, ufalme wa Mungu siku za mwisho, ambao Danieli anasema yule mwana wa Adamu ndiye aliyeongoza, alipewa ufalme usioweza kutetemeshwa. Isaya anasema, tazama wewe leo nimekuchagua. Tazama mimi nimeufanya kinywa chako kuwa kama mshale. Wafalme, binti za wafalme, malikia watayalamba mavumbi ya miguu yako, watakusujudu wewe. Huyo ni mwana wa Adamu wa siku za mwisho, anaambiwa na Roho aitwaye Baba, maana yeye ndiye Baba. Kwa hiyo huu ufalme unaanzia katika taifa la Kenya, ukisambaa taifa la Kenya unaingia Tanzania. Kwa hiyo Mungu ataanza kujikokota kutokea Tanzania akiitafuta dunia, akiifunika dunia kwa haki, wema na utakatifu wake. Yaani ni kama kisima kikubwa cha maji ya kunywa kitalipuka. Na ni mwaka huu, hiyo ndio revival. Kutakuwa na revival kubwa sana kabla uje ule mwisho wa dunia. Na hiyo revival ni mwana wa Mungu mwenyewe atakayekuwa anaiongoza. Yaani ni Mungu aliyevaa mwili atakuwa akiwavuta watu katika utakatifu, haki na wema wake. Mungu ataizivunja hizi injili za uongo zote kupitia Kristo Masihi wake, ambaye maandiko anasema huyo ni mfano wa Mungu asiyeonekana. Ni mfano wa Mungu, yani ni muonekano wa Mungu asiyeonekana, ni utendakazi wa Mungu usioonekana. Haleluya. Kwa hiyo ilivyo ni hivi, kisima hiko kinapaswa kulipuka Kenya na kinasambaa, lakini taifa la kwanza kuingia ni Tanzania. Hayo maji yakilipuka yataanza kububujika, yanaingia Tanzania. Ndio maana mmeona Kenya ikijaribu kuvurutana na Tanzania na serikali ya Tanzania, kama Kenya wanataka kuwapangia Tanzania vitu, ni kwa sababu Kenya wanapaswa kuambukiza Tanzania tabia zao. Hiki ni kizazi. Kwa nini nilikuwa natazama katika maandamano na nini, naona kwa nini vijana hawa hawaogopi kifo na kwa nini wana ujasiri. Nitakwambia kitu kimoja. Sauti ya watu wengi inayolilia haki ni sauti ya Mungu.
Msipokuwa makini mtaonekana mnapingana na Mungu. Nakumbuka Mungu hashindwi. Apandacho mtu ndicho atakachovuna. Ukipanda katika kuimwaga damu ya wanadamu wenzako, maandiko yamesema nawe damu yako itamwagwa na mwanadamu. Inamaanisha Mungu hatakusamehe, Mungu atakuua. Katika wanadamu tu ukiwa hai, Mungu atakuua. Maana imeandikwa. Maandiko yanasema kila neno la Mungu lina pumzi iliyo hai na linastahili kuhubiriwa. Haleluya. Kwa hiyo sauti ya watu wengi wakililia haki ni sauti ya Mungu. Nitakupa mfano mdogo katika maandiko matakatifu. Angalia mitume na Mafarisayo. Mafarisayo walijaribu kuizima sauti ya watu wanaolilia haki na utakatifu. Walishindwa kwa sababu walionekana wanashindana na Mungu. Mpaka mmoja mzee Gamalieli akawaambia Mafarisayo, hawa watu hebu tuwaachane tu waende. Kama hawajatoka kwa Mungu kazi zao zitavunjwa. Lakini msionekane mnashindana na Mungu. Sasa serikali hii ya taifa hili inashindana na Mungu. Siku za mwisho Marekani imekuwa super power. Lakini kunatokeza another spiritual superpower. Superpower ya Mungu sasa. Lakini Marekani imekuwa superpower ya shetani na imetawala kwa muda mkubwa sana. Ndio maana kuna uovu mwingi, kuna Sodoma na Gomora katika taifa lile la Marekani. Ndio maana imesambaza ushoga, imesambaza ukatili, imesambaza hizi makatiba za kuwaua watu, za ufisadi, imeyaangamiza mataifa menzake, imeharibu. Lakini Mungu anakwenda kuinua superpower yake. Mungu anakwenda kuitumia Afrika kuikomboa dunia. Na alisema katika unabii, kitabu cha Isaya 44:19 ama 45:19. Alisema, si kusema waziwazi mahali katika nchi ya giza. Yani si kusema waziwazi mahali katika nchi ya giza. Inamaanisha Mungu atakuja kusema na sisi wanadamu, lakini atakuwa katika nchi ya giza. Nchi ya giza, yani nchi ya giza ni bara la Afrika. Yani anawaambia sikusema waziwazi, yani sikuwaambia vitu waziwazi, mimi ndi Mungu niliyevaa mwili, mimi ni mwana wa Mungu. Sikuwaambia vitu waziwazi, yani Yesu alizungumza mafumbo, lakini Mungu atakayevaa mwili siku za mwisho hataongea mafumbo, atatuambia ukweli. Maana Yesu alisema tazama kulikuweko na mkulima, lakini huyo atasema usipofanya hivi na hivi jehanamu. Yani atakuwa Mungu wa hukumu, sio tena wa kuokoa, ni wa kuhukumu na kutoa magugu kanisani na kuwaokoa walio nje. Kwa hiyo ilivyo ni hivi, Mungu alisema atakuja kusema waziwazi siku za mwisho katika nchi ya Afrika, bara la Afrika. Lakini sasa Afrika ni kubwa, tunajiuliza atasema akiwa wapi? Tunaenda kwenye Malaki 3:11 hapo, Malaki 3:11 ama 1:11. Malaki 3:11 ama 1:11. Maandiko yanasema kwamba from the rising of the sun, from the rising of the sun, from the rising of the sun, kutoka mahali ambapo jua linatokeza mashariki, kutokea mashariki mataifa watalijua jina langu. Na itakuwa nyakati kutokea mashariki mataifa watalijua jina langu. Sisi wa Afrika, wazungu, watu wa Europa, watu wa bara Asia, sisi ni mataifa. Lakini mataifa watalijua jina langu, lakini itatokea mashariki. Itatokea mashariki. Kumbuka amesema nitakuwa Afrika. Sasa hivi anasema nitakuwa mashariki. From the rising of the sun, mashariki ya Afrika. Hii mashariki ya Afrika ina manchi nyingi. Naona Watanzania wengine wanasema sisi ni taifa la agano, sisi ni taifa la agano. Ndio huu uamsho, hii revival, haya maji yanatoka na yanaenda yanaimwagika, yanavamia Tanzania, yanamwagika Tanzania. Pia Tanzania kunakuwa na hatari kubwa, lazima serikali inabadilika, inabadilishwa, inaletwa haki na utakatifu. Watu walioua wanauawa pia hadharani. Haleluya. Na kutokea Tanzania sasa ndo nchi dunia nzima inafunuliwa macho. Ikiwa Tanzania inafunuliwa macho, Mungu anaanza kujikokota akiifunika dunia nzima kwa ufalme usioweza kutetemeshwa, ufalme utokao Sayuni. Yaani mfano wa maisha ya mbinguni unakuja kuonekana katika uso wa dunia, na unaanza 2025, 2025, 2025. I repeat it. Hallelujah. Huu mwaka imebakia miezi mingapi? Mwezi wa 7, wa 9, wa 10, 11, 12. Kati ya hizi miezi 5, in 5 months time, God shall be wiping the tears of the oppressed one. Ujumbe huu uwafikie viongozi wa taifa hili. Miezi 5 hii, Mungu anaenda kuifuta damu iliyomwagika katika taifa hili kwa ghadhabu isiyoweza kuzimika na kwa malipo na haki ambayo hakuna mwanasiasa atakayoizuia. Haleluya. Nilikuwa nakuambia Mungu amesema sasa ni mashariki. Kuna Tanzania, kuna Kenya, kuna Uganda, kuna Rwanda, Burundi. Lakini sasa tunajiuliza mashariki ni nchi gani specifically? Tunaenda katika Isaya 18, inatuambia kwamba ole wa nchi ya uvumi. Uvumi ni kona. Ni kona, uvumi wa mabawa. Yaani hiyo nchi inakaa ina mabawa, ina uvumi wa mabawa iliyoko mbali kupita mitoni ya Ethiopia. Kupita mito ya Ethiopia. Ya uvumi ni kona, uvumi wa mabawa, wearing wings. Wearing wings ni uvumi wa mabawa iliyoko karibu along, kwanza kwa kizungu ni along the rivers of Kush. Mto gani unatoka Ethiopia ukiingia Tanzania? Along the river of Kush. Kumbuka Isaya alikuwa anajua Misri, lakini hakuwa anajua nchi za huko. Misri alikuwa anajua Ethiopia. Sasa ni mto Nile, River Nile inatoka Ethiopia along, inatoka Ethiopia ikiingia Kenya. Ni nchi ya Kenya. Na hii nchi ndio itakuwa super power, ni nchi ya kiroho. Lakini kwa nini sasa inaonekana ya kwamba nchi hii ni kati ya nchi za mbaya sana? Ni kwa sababu Mungu anakaribia kutokea. Nimekuambia ni miezi 5. Count from today. 5 months. In 5 months time, you shall see God walking in Kenya physically. Miezi 5 ijayo utamuona Mungu akitembea katika taifa la Kenya hivi na macho yako. Hautaamini. Utaona viongozi wakilipishwa kisasi kwa damu zilizomwagika. 5 months time, 5 months time, 5 months time. Watch out. The prophet of the Lord has uttered it. The Lord has said it. Hakuna kitu kitakachotoka katika kinywa cha Mungu kikarudi bure. 5 months time utaona miujiza ambayo hujawahi kuona katika taifa hili. Wakati ambao kumetokea maandamano na vifo, hese glory. Roho Mtakatifu alinijia usiku wa manane karibu saa 9. Nikasikia sauti ikaniamsha kutoka katika ufalme wa mbinguni. Ikaniambia, sikiliza, auaye kwa upanga atakufa kwa huo tu. Imeandikwa na imetabiriwa, auaye kwa upanga atakufa kwa upanga. Ninyi mnaambiwa ya kwamba vifo vilivyotokeza ni watu 8. Lakini sikiliza na kuambia, serikali yenu imewaua watu 40 na imeficha mili yao. Kwa hiyo nikasema, Bwana Mungu anasema ya kweli. Lakini itakuwaje? Itakuwaje ya kwamba tumeambiwa ni mili 8 na iko na Roho Mtakatifu anasema ni mili 40.
Nikaenda mbio nikapost online, nisije nikasahau ujumbe huo. Nilipost. Kwa hiyo baada ya kukaa muda nikaona kitu kinasambaa online. Unajua ukiwa na Mungu akiwa mahali ukweli unatokezaga tu. Nikaona kijana fulani, kijana wa mtaani, ni kama miaka 13, anasema walilipwa kubeba miili 32 kutoka OTC. Kama ni miili 32, kijana wa mtaani. Naona viongozi wa fisadi wa serikali wajaribu kufunika funika, lakini ni kijana wa mitaani alifanya nini? Walilipwa kubeba miili 32. 32 walibeba wakaficha. Ukiongeza 8 ambayo tuliambiwa ipo, au ni 40, the way the Holy Spirit said it. Na niliandika hicho kitu kitambo sana, karibu siku 5 kabla kijana huyo kukuja kuconfirm. Ndio ikaisha wiki, ndio nikaona kijana huyo anahojiwa anasema. Haleluya. Na ufalme wa mbinguni ukasema ya kwamba God will answer by fire. Haleluya. Najiuliza kwa nini nitawezaje kuhubiri utakatifu, toba na ondoleo la dhambi kwa watu ambao wanauawa, kwa viongozi wakatili, kwa taifa linalomwaga damu kila wakati. Halafu mimi unione kwenye street I'm evangelizing, preaching, nasema repent, tubuni dhambi zenyu, Mesaya anarudi, ufalme wa Mungu umefika, unyakuo umefika. Mimi ni muongo, hata kama nahubiri toba la msamaha wa dhambi, haiwezekani. Maana katika Biblia hakuna tabia mbaya kama hiyo. Tubuni, ufalme wa mbinguni umefika. Atakaye yeye msharati atatupa jehanamu, yeye mzinzi jehanamu, muongo jehanamu, sawa, so what? Na tayari watu wanadhulumiwa. Maandiko yanasema ya kwamba piga kelele, iambieni nyumba ya Israeli dhambi zake na Yakobo makosa yake. Liambieni taifa la Israeli dhambi zake na citizen makosa yao. Kwa hiyo wananchi wa Kenya wana makosa yao ya kuishi dhambi, lakini iambieni, piga kelele, iambieni Israeli, nyumba ya Israeli dhambi zake. Na Yakobo ni viongozi. Waambia viongozi makosa yao, na ambia nyumba ya Israeli, yani citizen, waambie wananchi dhambi zao. Kwa hiyo ambia wananchi wa taifa la Kenya dhambi zao, lakini waambie Yakobo makosa yake. Piga kelele. Inasema kataa uovu unaoendelea. Huwezi ukahubiri injili wakati watu wanatekwa. Huwezi ukahubiri injili wakati watu wanauawa. Kama nabii wa Mungu lazima usimame, usimamishe mauaji. Oh, haleluya. Hawa wanaowaambia ni watu wa Mungu wanawadanganya. Hawa wanaowaambia nimetumwa kama Eliya. Eliya hakutumwa kwenye namna ya kipuzi kama ulio nayo hiyo. David Awor, the promised Elijah, Elijah and Moses, 2 in 1. Sijui I'm more powerful, more powerful. Can you stop what is happening? The mightiest, mightiest amekimbia saa yako Brazil. Sijui ako Togo, sijui ako wapi. Can you come back and prepare the land? The mightiest, the most powerful, the dreadful. Dreadful for what? Misleading people. Dreadful for what? Lying to people. Dreadful for heresy. Hakuna kitu kama hicho. Kama wewe ni Eliya, angalia taifa la Israeli. Nabothi peke yake, damu yake ilipomwagika ilisababisha Ahabu kukufa na mke wake aitwaye Jezebeli. Damu ya mtu mmoja. Je, damu ya vijana wadogo wadogo ambao wamekufa zaidi ya mamia na mamia, wakati ambao kutaanza kutokea na usafi sasa, ndo Mungu anachunguza nchi na kuwaua wauaji.
Idadi ya hao vijana itatokeza. Haleluya! Lazima uwe kama Eliya wa Biblia alisema, wewe Ahabu, kwa damu ya huyu ilivyomwagika, nawe yako italambwa na mbwa, nyama yako itakulwa na ndege. Mungu Eliya anamkimbia Ahabu. Mungu anamwambia nenda kamteua mfalme mwingine, anaua Ahabu. Wewe ni Eliya wa namna gani wewe? Which type of Elijah are you? Ama nyinyi ni watumishi wa namna gani? Si shetani aliyewatuma? Maana mtu anayenyamazia ubaya ni mtu ambaye ni mshirika wa huo ubaya. Maana Biblia imetuambia piga kelele, kelele ulizotumwa na Mungu. Huwezi kuandaa crusade kubwa kama kuna umwagaji wa damu kwamba tunatubu. Kuna wakati ambao Mungu hataruhusu kutubu, bali Mungu ataua kama ulivyoua, na itakuwa katika viongozi hawa. Muda mwingi Mungu hakuwasamehe viongozi. Muda mwingi Mungu aliwaua viongozi. Mungu ni mwenye rehema, lakini anawarehemu wanadamu. Sikiliza Yakobo 2 inasema, Mungu huruma hujitukuza juu ya hukumu. Hukumu haina huruma kwake asiyeona huruma. Judgment has no mercy for that person who doesn't have mercy. Mmeelewa vizuri? Ni Yakobo, ni agano jipya letu sasa. Judgment has no mercy for that person who has no mercy. Huruma hujitukuza juu ya hukumu. Hukumu haina huruma kwake asiyeona huruma. Kwa hiyo mmeua watu katika nchi, mmewatesa, mmewadhulumu wajane, mmewadhulumu wanyonge kwa sababu ya nguvu mlizonazo. Kwa hiyo maandiko yanasema kama msivyokuwa na huruma ninyi, ndivyo Mungu atakavyowahukumu bila huruma. Mlivyoua bila huruma, mtauawa bila huruma. Na kama kweli, wengine mtasema kama kweli ingewezekana, Baba ungeniondolea kikombe hiki, ungenisamee Mungu. Nimewapatia miezi 5, yote niliyoyasema yanatimia within 5 months. Oh, glory mercy. Within 5 months, you will see what will happen in Kenya. The world will be shocked. The world will be shocked. Dunia itashangaa. Hakika na naapa kwa jina la Bwana. Ninyi mnaendea watu kwa jina, kwa hela, utajiri na umaarufu wenu na ushetani, lakini nao wananchi watamlilia, wamemlilia Bwana tayari. Bwana ameona kilio cha taifa hili, naye Bwana anakwenda kufuta damu. Damu ya mwanadamu inafutwa na damu ya mwanadamu mwenzake. Mtu akiua mtu, kumbuka agano jipya ni agano letu la kale. Kwa hiyo agano la kale Mungu kuua ni virahisi tu. Unaona agano la kale, akina Uria, akina nani wanakufa kufa tu. Mungu anaua wana wa Israeli jangwani kwa kuabudu sanamu. Anakuja anaua manabii wa Baali. Hilo ni agano la kale. Agano jipya ndio tunaona hauwi. Lakini sisi agano la kale ni agano jipya la wana wa Israeli. Sisi ni agano la kale, the New Testament. Na kuna kuua imeandikwa. Na pia kuna msamaha wa dhambi umeandikwa. Kuna wale watasamehewa, kuna wale watauawa. Hayo ni mapenzi ya Mungu. Lakini ghadhabu ya Mungu imekaa tu hivi juu ya hili taifa. Ni madakika, ni sekunde, mtaona taifa likigeuzwa. Mungu ametaka muone udhalimu na ubaya katika politics, katika viongozi wa kibinadamu. Kwa hiyo Mungu anataka kuwaongoza ninyi. Kwa hiyo kuwaongoza, amewaacha muone ubaya wa system na mipango na mifumo ya serikali na mifumo ya ibilisi. Kuanzia kanisani mpaka serikali zitatawalwa na Mungu. Nimewapatia 5 months, miezi 5. Katikati ya hii miezi itakuwa haiwezi ikaisha. Hii miezi 5 You will see what you have never seen. Utamwona Mungu akitembea kwa macho ya damu na nyama, akipita, akileta haki na utakatifu, akilipa visasi. Maandiko pia Agano Jipya imesema kisasi ni kwa Bwana, nami kisasi ni changu, asema Bwana, nami nitalipa kisasi. Revenge. Kisasi ni changu, asema Bwana wa majeshi, nami nitalipa. Haleluya. Asanteni sana. Ujumbe huo uwekeni na mnashare na wenzenu wapate kuona ujumbe huo. Uwekeni makini, yashikeni maneno yangu. Kwa miezi within 5 months, kutoka saa hii mpaka December, within God will wipe every blood and tears on the streets. Asanteni sana, mpate kubarikiwa.